Let's watch our screens for the next testimony. So now, I want us to watch our screens for the next testimony.
Of his mercy. Continue to pray. Our viewers, that sickness will not escape the anointing of God. That bondage can be broken if only you touch the screens of whichever medium you're using to watch us. For distance is not a barrier to the Spirit of God.
Okay, let's appreciate the Lord as we welcome our dear sister. Thank you. Basi karibu sana dada yetu, hapa ni Synagogue Kenya. Tuambie jina lako na mahali umetoka.
I'm Lucy Robi from Mlolongo.
Lucy Robin, tueleze ushuhuda wako.
A man of God alipopita nikiwa nimekaa pale, nilikuwa naumwa na macho sana, ningejikuna sana, lakini aliposimama mbele yangu, nilisikia nguvu za Mungu zikiniguza na nikapata uponyaji. Akanipea maji nikakunywa. Nilipoenda nyumbani, macho iliendelea bado kuniuma sana. Nikachukua maji nikaiweka imani kwamba ni kama ile dawa yenye daktari anakupea hospitali, nikawa tu naiweka kwa macho. Baada ya siku mbili macho yangu ilibadilika, ilikuwa imekuwa red sana. Hiyo redness iliisha. Namshukuru Mungu anatenda kwa wakati wake, maana macho ilikuwa imenichukua muda sana kuwa red. Mtu angefikiria kwamba ninagongwa na mzee, lakini Mungu naye wakati wake ikifika anatenda. Ushuhuda wa pili,
Basi kabla tuende kwa ushuhuda wa pili, hii ushuhuda ya macho, hii shida ya kuumwa na macho na macho kukua ikiwa nyekundu imekaa kwa siku ngapi?
muda sana, ni kama miaka 7 hivi, maana ilikuwa inaenda ikirudi, lakini redness haikuwa inaisha.
Na baada ya kwenda, sijui kama ulienda kwa madaktari na kama ulienda walisema nini?
Nilienda nikakuwa napewa dawa tu ya kuweka, lakini hakukuwa na changes.
So kwa hiyo miaka 7 macho imekuwa ina, jambo la kwanza umesema ni kuuma.
Ilikuwa inauma, baadaye ikawa inakuna. Ikiamka kuuma, kukuna inaingia. Ungejikuna, kujikuna, kujikuna. Ndio maana ilikuwa inakuwa red sana.
So inawasha.
Washa sana yeye.
Na ukitumia madawa hakukuwa na utofauti.
Hakukuwa na any change. But ilikuwa the first time yangu kuingia hii kanisa, sikuwa najua Mungu anaweza niponya through hii church. Lakini namshukuru Mungu, inapofika wakati wa kukuponya, kwa imani tu anakuponya.
Kwa hivyo tangu uombewe na sasa, tueleze tofauti ambazo umepata.
Macho yangu sasa sikuni. In fact niko tu sawa, hata ukiniangalia tu kwa runinga, macho yangu iko sawa kama mtu, kama normal human being. Maana ilikuwa imebadilika sana, mtu angeniona kama niko na shida sana.
Na pia maumivu hakuna tena.
Maumivu hata hakuna, niko tu hakuna.
Hakuna tena macho kuwasha. Tumshukuru Bwana kwa makofi. The sister is completely healed in Jesus name.
Muda wangu wa pili ilikuwa last Sunday. Last Sunday nilikuja hapa. Hiyo first day nilikuwa na mkono ninaumwa hapa. Nilijaribu tu kufanya hivi nikisikia nguvu, lakini hiyo mkono haikuisha. Kitu yenye iliisha hiyo first day ilikuwa ni macho. Last Sunday nilikuja hapa, ilikuwa ni mkono hapa na kifua. Mimi nilikuwa tu nimekaa pale kwa imani, nikawa tu ninaomba pole pole, nikawa tu nakuwa na imani kwamba Mungu anaponya. Wakati anointing service ilipofika, dada yetu akipewa anointing service, mtumishi wa Mungu alikuja akaniguza, nikafili kuomba, kuomba, kuomba. In fact Mungu anatenda.
Nimepona kifua yangu, mkono ndio huu, sikuwa naweza kuinua, sikuweza kufanya chochote, lakini kwa imani Mungu naye amenikumbuka.
Shida hii ya mkono ilianza lini?
Hii shida sijui hata ilianza lini, cause nilikuwa nikiinua mtungi niweke kwa kichwa nasikia hapa uchungu. Na ninapotembea na mtungi ikiwa na maji kwenda kwa nyumba pia nasikia kifua. Ninapojaribu kuteremsha mtungi kutoka juu ifike chini, haki singeweza. Zaidi ya kulala singelala vizuri, cause singeweza kujipendua nilalie mkono na kifua singeweza kupumua vizuri. Lakini anointing service ilipofika nilisikia nguvu ingine yenye sijaisikia, nikasikia ukali wa kifua, nikasikia hapa kama ni kitu inanitingisha hivi, na nikaomba sana, na Mungu naye ni mwema, ametenda aliyokuwa ameshuhudia katika maisha yangu.
Asante. Kwa hivyo kazi ambazo ungeweza kufanya kwa mkono ule unaweza ukafanya, na maumivu pia hakuna katika kifua chako.
Kuna nilikuwa ninafua, after kufua nikifua na hii mkono. Nikiinua kitu juu singeweza kuinua. Kulala singeweza kulalia hii upande ama nipenduke, lakini kwa imani Mungu, acha Mungu abarikiwe sana.
Asante, tunalibariki jina la Bwana. Let's appreciate the Lord for the healing of our dear sister. In Jesus' name.
The word of the Lord tells us that by his stripes we are healed. And onto this testimony that comes from a sister by the name Lucy Robbie. She resides here in Mlolongo, Kenya, and the nature of her testimony is healing. Our sister tells us that she has been having a problem with her eyes for the past 7 years. She tells us that they have been very painful, itchy, and reddening also. She tried going to hospital, given medication, but still to no permanent solution. On her first Sunday here at the Synagogue Kenya Church, when the servant of God was praying for the congregants, he prayed for her and gave her the living water. Our sister went home and she took the living water as medication. She tells us that she started applying the living water onto her eyes. And 2 days later, our sister tells us that her healing came to her in Jesus' mighty name. She tells us that her eyes started brightening, no more pains, no more itching, no more reddening, to God's glory. This is not all that God did to her. She also tells us that on her second Sunday, she had chest pains and shoulder pains. But during the anointing service of one of our sisters, the servant of God touched her, and she's here to confirm that after this, she received her healing to God's glory. Put your hands better for Jesus.
Thank you so much. Na sisi kama Synagogue Kenya tunaunganika pamoja na dada yetu kusherehekea na kufurahia uponyaji wako. Nenda ufurahie afya njema kwa jina la Yesu.